Usaliti tayari ushafanyika, maanake sasa tayari Oburu ashapeana chama kwa nani, kwa Rais Ruto, na sasa chama cha ODM nimesema kwamba imebaki jina chama cha ODM, na hapo awali nilisema kwamba chama cha ODM yalikuwa ni madhabahu, it was an altar ya Mr. Odinga. Na tunapozungumzia altar, altar huwa inazungumza tu wakati kuhani wa altar yuko mahali pale, lakini wakati kuhani anapotoweka, basi inamaanisha kwamba ile altar inakuwa powerless. Kwa hiyo the power ya altar ya ODM ilikuwa na Raila Odinga, yeye ndiye alikuwa kuhani kwenye ile altar, na alipoondoka ile altar ilifanyika powerless. Kwa hivyo walioko katika altar wanaozungumza wanazungumza tu, na lakini mamlaka yote iliyokuwepo kwenye chama, mwenye mamlaka aliondoka. Saizi haina mamlaka, haina nguvu yoyote, na kile kilichobaki pale, na niambia watu kuhusu ile Kang'o ka Jaramogi, ile madhabahu ambao watu walienda kuabudu. Namba kubwa ya wale ambao walienda kuabudu katika yale madhabahu wanaenda kuanguka one by one, one by one, wote walioenda kuabudu katika yale madhabahu, zile spirit zitaanza kuwawinda one by one, na ndio unakuta sasa chama cha nini cha ODM hakiwezi ishi kwa sababu kule madhabahu iliyoinuliwa si madhabahu ya uhai, ni madhabahu ya kuua. Na hiyo madhabahu ya kuua inaua kwanza, imetangulia kuua chama, na wote walio ndani ya chama kile watasambaratika one by one. Unless mtu atoke kwa ODM ajiungie tu kwa UDA, aingie kwa UDA, lakini akibaki pale chama atabaki kuwa adui wa taifa, atabaki kuwa adui wa taifa, kwa sababu sasa tunapoangalia sasa chama ODM kimebaki tu jina na kimeondoka kwamba chama cha kitaifa na kimebaki kama mali ya kikabila, imebaki kama mali ya kikabila, mali ya Luoland. So makabila mengine yote yanaenda kuondoka katika ODM na itabaki kuwa mali ya nini ya kabila moja ambayo ni Luo Land, itabaki katika kile chama, na utakuta kwamba si wote, itakuwa tu mali ya wazee peke yake, itabaki pale tu kama vile ambavyo mtu anapokufa anaweka picha ya baba yake kwa ukuta, basi ODM itabaki kama picha ya wazee, kumbukumbu la baba yao aliyeondoka. Yes.
Chama cha ODM baada ya Sifuna kuweza kuondolewa jana kama katibu mkuu wa chama hicho, tuliweza kuona ama kushuhudia kutoka jana usiku yote watu wakijitoa kwa kile chama cha ODM. Wafikiria kwamba iwapo Rais Ruto ataunganisha mikono na wale ODM na kusema kwamba wakuje kwa pamoja ili watengeneze coalition, wadhania kwamba itampa awamu yake ya pili pia ama itakuwaje?
Saizi Rais Ruto atakachotegemea saizi, atategemea na nguvu yake ya uongozi, nguvu yake ya serikali ndiyo atakayetegemea, lakini hatategemea uungwaji mkono na wananchi. Uungwaji mkono na wananchi, nafikiri kwa Rais Ruto saizi kibali kimemuondokea na uungwaji mkono saizi nafikiri kwamba hatapata kwa mwananchi yoyote.